Ndugu wananchi, nawashukuru sana kwa vile ambavyo mmeshiriki na sisi. Amesema hata mkuu wa mkoa kwamba unaposhikwa shikamana. Kwa hiyo inaonyesha nyie mmekuwa mkishikamana na sisi, na ndio maana tumeweza kufikia mambo makubwa kama tuliyoyafikia. Tungefika tunawaambia jengeni vyoo, mnakataa; pelekeni watoto shule, mnakataa. Tusingempata mtoto aliyesimama hapa leo akasema yuko chuo kwa kusaidiwa na World Vision kama wazazi wake wasingeshirikiana na sisi. Uongo ukweli? Kwa hiyo tumeshirikiana katika yote haya, ndio maana na leo tunasherehekea pamoja. Lakini pia niendelee kuishukuru serikali kuanzia ngazi ya vijiji, kata, wilaya, pamoja na mkoa, pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa sababu serikali kwa kushirikiana na wanajamii tumeweza kutengeneza mazingira mazuri yaliyoruhusu mashirika kama sisi World Vision tuendelee kufanya kazi. Na mazingira mazuri haya na ushirikiano tunaoupata unaendelea kuwatia moyo hata wafadhili wetu kuendelea kutufadhili. Tukiweka mazingira magumu, tukashindwa kupata taarifa, tukashindwa kupata ushirikiano, hata wafadhili wetu wanakata tamaa, hawawezi kutusaidia. Lakini ukiona World Vision iko Tanzania zaidi ya miaka 40 sasa, na katika mkoa wa Tabora tuko kwa miaka mingi sasa, hapa Manonga miaka 18, tumeweza kuwepo kwa sababu ya ushirikiano mkubwa sana tunaoupata kutoka kwenye serikali yetu katika awamu zote ambazo zimekuwepo.
Shirika linapenda kutoa shukrani za dhati kwa uwezeshaji na ushirikiano mkubwa ambao mradi wa maendeleo ya jamii ya Manonga umekuwa ukipata katika ngazi zote za serikali kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa. Ushirikiano huu ulijikita katika nyanja zifuatazo. Serikali iliweza kutoa miongozo, lakini sheria na sera nzuri zilizojenga mazingira mazuri kwa shirika la World Vision na World Vision Tanzania na World Vision Canada kushirikiana na jamii ya Manonga. Tunasema asanteni sana. Lakini pia serikali imesaidia kutoa wataalamu katika sekta za kilimo, elimu, maji, mifugo, afya, uchumi ili kuwezesha shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye mradi wa Manonga ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa jamii. Namba tatu ni kusimamia na kufuatilia shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na mradi wa maendeleo ya Manonga. Na namba nne, serikali imesaidia kutoa mazingira mazuri yenye amani katika kutekeleza shughuli za miradi. Maana tunajua pasipo na amani hakuna maendeleo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya mkoa wa Tabora kwa kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri ya amani na tumeweza kufanya shughuli kwa miaka 18 yote bila kupata tatizo lolote. Kwa niaba ya shirika la World Vision Tanzania ninakuhakikishia kwamba tutashiriki kikamilifu na tupo tayari katika zoezi la sensa litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwezi huu kwa maana 2022. Na pia tupo tayari kuhamasisha jamii, kuendelea kuhamasisha jamii kutoa elimu ili waweze pia kushiriki katika zoezi hili muhimu katika taifa letu ambalo linatokea baada ya miaka 10. Maana sisi World Vision Tanzania tunaamini kwamba takwimu ni maendeleo, na sisi shirika la World Vision tuna maendeleo yetu yote tunayokuwa tunayafanya yanalilai kwenye takwimu, kwenye taarifa za sensa. Kwa hiyo sisi ili zoezi la sensa tunalichukulia kwa uzito ni mkubwa kabisa. Mkurugenzi wetu analichukulia kwa uzito mkubwa kabisa, lakini pia watumishi wote wa World Vision na familia zao zote wako tayari kushiriki sensa na wako tayari kuunga mkono juhudi za serikali.
Kunapokuwepo na miradi kama hii NGOs ambazo ni non organization governments, na ishauri serikali kuwepo na pati ya serikali ili kusudi kunavyo play ile non organization A to Z, na serikali ijue A to Z ni namna gani yale mazingira ya mtoto yanavyokuwa, kwa sababu hizi non organization zinafuatilia kwa kina zaidi, lakini serikali huwa hatufanyi zile data, hatupati ile taarifa muhimu kama zinavyofanya serikali. Inachoishauri iweze kupitia taarifa kupitia mradi na hatimaye iweze kubainisha maeneo ambayo yameelezwa na mradi, wapi kuna tatizo zaidi. Kama alivyosema pia mwanzilishi wa mradi huu Bi Maeda, kuna eneo ambalo lilikuwa halimjui hata Mungu.
Kwa hiyo kama unaona kabisa picha kama hiyo, itimini ukatili, mauaji kwa watoto, kwa vikonge, si kwa watoto tu, ni maisha, kwa sababu tunaangalia maisha yote ya binadamu. Kwa hiyo serikali ijaribu kuongeza ulinzi kwa mtoto, itoe elimu ya ulinzi wa mtoto mashuleni, na pia iandae mkutano maalum katika ngazi za vijiji, kata, midaharo ambayo itasaidia kuimarisha ulinzi, ambayo ipeleke pia katika ulinzi shirikishi. Lakini jikite zaidi kuhakikisha mtoto anapata elimu yake, na ihakikishe kabisa zaidi mtoto yule anasoma. Na kama sasa hivi tunaona shule hatuna ada, kwa hiyo serikali ifuatilie kwa wazazi ambao ni wazembe wa kupeleka, basi chukue adhabu stahiki kwa wazazi ambao hawapeleki watoto wao shuleni.
Ushauri wangu kwa serikali ni kuendelea kuzikazia zile sheria ambazo zipo, na pia cha msingi serikali iendelee kutoa elimu juu ya jamii juu zile sheria ambazo zinazomlinda mtoto, lakini pia serikali iendelee kuondoa ule urasimu ambao unakuwepo katika mahakama au katika polisi, ambao wazazi wanaenda katika kesi inamalizwa kienyeji bila hatua za kisheria kuchukuliwa. Kwa mfano, inatokea mtoto amepata mimba, lakini wazazi wanakutana wanamaliza. Hii sio kitu kizuri, lazima serikali iendelee kuzingatia na kusimamia katika jambo hili sheria ambazo zimewekwa.